Habari ya Jumapili, mtazamaji wa Simulizi Media. Kuna mtafaruku katika kambi ya Azimio huku viongozi wa Orange Democratic Movement ODM na viongozi wa Jubilee wakizozana kuhusu kiti cha spika wa kaunti ya Nairobi. Imeibuka kuwa wabunge wapya waliochaguliwa katika bunge la kaunti ya Nairobi chini ya chama cha Jubilee wanataka kutoa spika wa bunge hilo. Kulingana na mabishano yao, waliingia katika mkataba wa Azimio ambao ulisaidia ODM kufaidika zaidi kwa kuwa na viongozi wengi waliochaguliwa, huku chama cha Jubilee kikipoteza takriban asilimia 80 ya viti vyake kutokana na kugawa maeneo. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya NTV Kenya, taarifa hizo zilisema hivi: Newly elected Jubilee MCAs want the position of the speaker set aside for the party, arguing that Jubilee has lost a majority of the seats in Nairobi County due to party zoning. Sawa na MCAs wa Jubilee, wale wanaoegemea chama cha ODM vile vile wanataka kuwa na spika wao, jambo ambalo kwa sasa linazua mzozo kati ya vyama hivyo viwili ambavyo vyote viko Azimio. Mmoja wa viongozi wa Jubilee kwenye video iliyochapishwa na NTV aliyasema maneno haya: Nairobi tukakubali ODM na Jubilee tukafanya zoning. Out of zoning, zile viti tulipata kwa Jubilee zinajulikana. Wale watu walibenefit sana na hiyo Azimio ni watu wa upande wa ODM na wakapata viti zao zote, sisi tuka lose 80%. Sasa hapa Nairobi tunasema hatutaki kiti ya deputy, tunataka kiti ya speaker. Na basi mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.